Nini wakinitaka niko hapa, niko nyuma shule ya Tigoi. Vile tuko hapa tunapitia ni mingi sana juu hatuna fedha
God have mercy upon us.
Kadusko!
Tuende out of Kenya nini, tuende hata Nairobi imekuwa ngumu kwetu.
Kadusko! We Kadusko, fungua mlango. Kadusko! Kadusko!
Tunaenda kukimbia
We Kadusko, fungua mlango.
Miti tukienda mbele.
Kadusko.
Habari yako?
Ah, mzuri sana landlord.
Kwani Kadusko yuko huku ndani?
Ako hapa ndani kwa nyumba but nabisha mlango na haitiki.
Ati haitiki?
Haitiki?
Kadusko. Kadusko. Kadusko.
Landlord, for the past 3 days sijamuona.
Ai. 3 days.
3 days sijamuona. Na nasikia redio yake ikiongea hapa ndani but nikibisha mlango haitiki.
Haitiki?
Eh.
Kadusko. Nini mbaya inaweza kuwa imemwapenia akiwa huko ndani?
Mimi hata sijui.
Ai. So vile utafanya, itabidi tumeingia na hii mlango.
Eh. Tupite nayo.
Ndio tujue nini mbaya imemwapenia akiwa huko ndani.
Kwa hivyo tupite na mlango.
Itabidi, hakuna otherwise.
Haina shida landlord.
So wewe kuwa ready tuingie nayo.
Sawa.
Uko ready?
Niko ready.
Sawa.
Amejifungia na ndani?
Ni kama 1, 2, jikaze.
Sawa. 1, 2.
Sasa hivi wanaongoza 1-0 dhidi ya Real Sociedad. Mechi ijayo Sevilla Barcelona kuanzia saa 4 usiku. Alafu katika mechi zilizochezwa leo katika EPL ni kwamba Brentford
Kadusko. Kadusko, nini mbaya? Kadusko, nini mbaya?
Wewe ni nini mbaya?
Ni mbaya na nyinyi? Mbona mnanisumbua? Mwezi acha nifanye kazi yenye nafanya. Mbona mnanisumbua na niko busy?
Kadusko, we were worried about you. Tumekuita hapa nje na hauitiki. Is everything okay?
Everything is okay. Lakini mnanisumbua nikiwa busy. Sikuwa nataka kutoka kwa kitanda juu niko busy. Nataka kufocus.
Ati trying to focus.
Si ndio?
Na nini unafanya hapo hivyo?
Nalalia mayai.
Tunalalia mayai.
Eh, nalalia mayai. Si ndio hivi? Unaona? Niko hapa nikilalia mayai, alafu hapa mnakuja kunivunjia mlango hapa na nalalia mayai. Hebu tokeni nje. I'm busy.
Kadusko, kwani wewe ni kuku?
Najua mimi si kuku lakini kuku yangu ilikufa ikiwa imelalia hizi mayai. Sasa kenye inaniuma ni ati ilikufa kama imebakisha 3 days peke yake iangue vifaranga. Lakini ikakufa ikiwa in the line of duty. So mimi nikaona badala nitupe hizi mayai, wacha nizichukue niendelee tu kuzilalia for 3 days ndio niangue vifaranga mimi mwenyewe juu. Kusema kweli nilikuwa nahitaji kuku zingine. Sasa ndio maana nimelalia hizi mayai at least ni complete the process. I'm in the line of duty. So tafadhali hebu endeni please. Endeni niendelee kulalia mayai please. I'm trying to focus.
Kadusko, acha ujinga. Hauwezi lalia mayai itoe vifaranga.
Itatoa vifaranga ndugu yangu. Kuku ikilalia mayai zinatoanga vifaranga. Kumaanisha hata mimi nikilalia mayai naweza angua vifaranga. Kenye inahitajika ni joto. Na nakwambia hapa pale nimeweka hizi mayai kuna joto mingi. Hapa kuna joto mingi sana. Hata naona nikitoa ostrich hapa.
Ati ostrich.
Si ndio?
Wewe acha nikuondokee wewe.
Chama chake si mzuri.
Wewe na kama zile vitu unatumiaga zimekuharibikia. Hii ni ujinga.
Sijatumia kitu. Kama unataka kuenda siuende, mimi hata sikuwa nimekuita. Let me focus.
Shia.
Kwenda kabisa. Ai, unadhani nakubembeleza hapa.
Hata nakuja kwako saa hizi, umesikia?
Sawa.
Awe landlord, usini excuse tafadhali, endelee kulalia mayai tafadhali, please.
Wewe Kadusko wewe.
Eh?
Kadusko, sitaki mchezo. Nataka pesa zangu za rent saa hizi.
Hey, landlord, sinakwambia niko busy nalalia mayai. Wewe ndio utapatana next week.
Ati next week.
Utapatana next week.
Kadusko, mimi sitaki ujinga, umesikia? Nataka pesa zangu za nyumba na ni saa hizi.
Landlord, kuku ikilalia mayai isumbuli wangu. Mbona unasumbua hii kuku kubwa? Eh? Mbona unasumbua hii kuku? Wewe enda utapatana next week. Enda urudi next week. Hata nakupatia kifaranga mbili.
Ati kifaranga mbili.
Nitakupatia vifaranga mbili landlord.
Mimi hakuna kifaranga nataka. Mimi nataka pesa zangu za nyumba na ni saa hizi. Sitaki ujinga mimi. Nini mbaya?
Kuna kasauti nasikia na hapo chini.
Ati sauti.
Kuna mayai inatingika.
Ati mimi natingika.
Yeah. Landlord ni hii.
Hii ndio inatingika.
Hii ndio inatingika. Na kwani kifaranga itoki?
Na kwani kifaranga imekoma ndani ya hii mayai?
Ni kama juu inafaa itoke.
Hebu vunja tuone, vunja.
Hebu acha nipasue.
Eh, vunja tuone.
Landlord. Landlord. Kwani kifaranga ni ya white?
Ati kifaranga ni ya white?
Hii kifaranga ni ya white. Hata ina kichwa hata miguu. Kwani ni kifaranga kiwete?
Hebu nione.
Ni kifaranga kiwete?
Hebu nione.
Hebu chukua uangalie. Kwani kifaranga ina gani hiyo?
KADUSKO.
Eh?
Hii ni mayai boilo.
Ati mayai boilo?
Hii ni mayai boilo.
Yaani nimelalia mayai badala igeuke kifaranga inakuwa mayai boilo. Hai, hebu hai kiaje wewe?
Si wacha tu confirm.
Hebu confirm.
Unajua unatembeanga na lazima umejipanga.
Landlord.
Eh?
Unatembeanga na chumvi?
Eh.
Mbona?
Natembeanga na chumvi ndio in case nipatana na mtu mwenye anauza mayai, anuzie mayai cheap. Juu mayai ni yake na chumvi ni yangu.
Eh, hapo landlord unajua ukachora hapo.
Lazima ujipange kwa hii maisha.
Ai, inakuwa je mayai boilo? Na nimelalia hiyo mayai.
Mayai boilo.
Ni mayai boilo? Hai, hebu nisikie.
Hii ni mayai boilo.
Hebu kachumvi. Hai. Naweza lalia mayai geuke mayai boilo kweli?
Tena nimeshindwa.
Hai. Acha nikule watoto wangu.
Si umesikia ni mayai boilo?
Na ni mayai boilo?
Na ni tamu.
Hii ni maajabu. Yaani nalalia mayai nageuka mayai boilo. Haya, hebu niangalie ingine. Nafai kuwa kifaranga.
Kwa hivyo kunaweza kuwa na ingine?
Haya, niangalie ingine.
Hai, toa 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 tukule pia hiyo ingine.
Inakuwaje kifaranga? Mayai boilo badala ikuwe kifaranga.
Ai, hata hiyo pia ni mayai boilo.
Hata hii ni ya white. Ai, landlord.
Hata pia ni Hata pia ni mayai boilo.
Hata hii ni mayai boilo. Hai, hapana, nalalia je mayai zinageuka mayai boilo kusema ukweli badala ikuwe kifaranga. Mimi sitailalia mayai tena, kazi ya kulalia mayai nimeachia kuku.
Achia kuku.
Ai, siku tatu nimekesha hapa hivi mayai nageuka mayai boilo hapa hivi.
Umekaa hapa siku tatu?
Siku tatu ndugu yangu. Nimeidhika.
Sawa, nipate pesa zangu za rent.
Eh?
Nipate rent yangu.
Landlord nitakupatia, nipatie time kidogo.
Hapana.
Eh?
Umejificha ya kutosha. Nakuja hapa kila siku wa huko. Wewe nipatie pesa zangu.
Nilikuwa nalalia mayai.
Mimi hiyo sitaki kujua.
Hata nimepata business idea landlord, nitakulipa pesa yako.
Business idea gani hiyo?
Unaona, nitakuwa nanunua mayai, nakuja nazilalia, alafu naenda naziuza juu zitageuka mayai boilo. Na hapo unajua sitatumia capital mingi sana. Naona nikimake a lot of profit. Juu nita cut cost ya kununua gas, ni cut pia cost ya kununua maji. Unaona hapo nitakuwa nimesave.
Na sufuria pia.
Na pia sufuria.
Ni ukweli.
Nakuja tu nalalia mayai nageuka mayai boilo, naingia business. Nataka nikuwe pedi wa mayai sasa.
Ukuwe pedi wa mayai?
Nikuwe pedi wa mayai.
Hiyo ni idea poa sana.
Si ndio?
Sasa wewe twende unipatie rent yangu.
Acha nika withdraw landlord nikiuzanga hizi mayai nikulipe haki.
Sawa sawa.
Si ndio?
Twende.
Twende. Hey, nimepata business idea.
Hiyo ni idea mzuri sana. Hiyo ukiifuata itakuwa itakusaidia sana.
Wacha hata nitoe hii nilikuwa nimevaa ndio kuconfuse mayai sidhani mimi ni kuku.
Ilikuwa confuse mayai.
Eh, tuende hivyo.
Twende.
Eh, mayai zinageuka aje mayai boilo?
Many unbearable hours later.
Ai. Kumbe nilala kichwa yangu ikiwa side ya chini. Ndio maana nashindwa mbona sioni simu. Kumbe ni miguu nimetoa. Ah. Hii mambo ya kulala kichwa ikiwa side ya chini nayo nitaacha. Halo. Eh, hiyo application letter ilikuwanga yangu. Ati? Wataka kuniambia imekuwa successful, naweza kuja interview? Sasa nakuja. Ah, hakuna mambo ya kesho, acha nikuje tu leo. Sasa Mungu akubariki sana. Thank you. Haki Mungu asante. I've been waiting for this opportunity for so long. Mungu asante haki kwa kusikia maombi yangu. Acha niende hiyo interview. Acha nichukue certificate zangu niende hiyo interview.
Najua lazima nitachukulia because nikiwa university nilipita sana mtihani. I really passed. Sikupitianga. I really passed. Ate baraka zako ni zako. Ai! Wacha nichukue hizo certificate nizipeleke interview. Sasa ziko wapi? For 2 years sijazishika hata. Hizo certificate ziko wapi? For 2 years sijazipata. Hapa kweli? Hapana. Guy! Guy! Woi! Ai! Aki panya zimenimaliza, aki panya, mbona mumenifanya hivi? Yaani nilikuanga nimeweka certificate ya class 8 pamoja na certificate ya university. Panya zimekuja zikakula certificate ya university zikaniachia ya class 8. Woi, aki panya mmenimaliza. Panya, hii ni mateso aki. Yaani panya mliona certificate ya university ndio tamu kushinda ya class 8. Afadhali mngekula certificate ya class 8 mniachia university. Yaani miaka zote 4 zimeenda hivi university walai. Aki panya, hii ni mateso gani? Panya niliwafanyia nini? Panya za hii nyumba niliwafanyia nini kusema ukweli? Panya za hii nyumba nilifanya nini? Kai. Hii nayo imetoka wapi? Ati RAK, Rats Association of Kenya. Yaani panya zimenitumia barua. Guy, panya zimenitumia barua. Ati from Rats Association of Kenya to Kadusko. Dear Kadusko, tunajua wewe ndio mwenye hii nyumba. Tunajua wewe ndio unalipanga rent ya hii nyumba. Lakini acha madharau ng'ombe hii. Guy. Tulikuona ukiweka rat and rat, ukaiweka kwa nyumba alafu tulikuona ukiweka rat and rat kwa nyama, ukaweka alafu ukatupa hiyo nyama chini ya kitanda. Hey, ulikuwa unataka tukule hiyo nyama tukufe, si ndio? Ulikuwa unajaribu kutuua, kwa makosa ya kujaribu kutuua, tumekula certificate yako ya university. Ndio iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia zako za kujaribu kuua panya. Pia si tuko na haki ya kuishi. Yours faithfully, Assistant Chairman of Rats Association of Kenya. Guy, panya sikuwa serious, I was just joking. Sema hii ni maisha gani? Nimeenda kuripoti kwa chief. Nimeenda kwa chief haki. Na ndio milango imefunguka, alafu certificate zimekulwa na panya. Nimeenda kuripoti kwa chief.